Kwa habari zote za kimichezo tunakuwekea hapa.
Naenda kupiga kwenye mshono Kigoma. Kilichotokea ni fluke na fluke haiji mara mbili.
Usisahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele. Winner Media, the Sports Center.
Mambo vipi mdau wa soka? Ebana, asante kama tayari umeshabonyeza ano jekundu ambao liko chini ya video hii iliyoandikwa neno subscribe, utakuwa upitwi na taarifa zetu pindi ambapo tunaweka katika chaneli yetu pendwa kabisa ya Winner Media. Ila kama ni mara yako ya kwanza kabisa unaingia Winner Media, ajua kwamba au umepitwa na taarifa nyingi akemkem kibao. Sasa ili usiendelee kupitwa na taarifa zetu, acha kufanya ni kitu rahisi kabisa kwenye simu yako, ni kubonyeza hapo neno jekundu lililoandikwa neno subscribe, kisha kabonyeza na alama ya kengele iliyoko hapo chini pembeni, au unakuwa unapata taarifa zetu moja kwa moja kwenye simu yako pasipo kuanza kusearch, kuanza kuzitafuta mahala kwingine, zinakuwa zinakufikia ikiwa tu umesubscribe na kubonyeza alama ya kengele. Fanya hivyo sasa hivi kupata taarifa zetu saa 24 popote ulipo duniani zinakuwa zinakufikia. Bana, pia unaweza kuniandikia hapo chini kwenye upande wa comment, au unasikiliza taarifa hii kutoka maeneo yapi ya Tanzania. Kama ni mkoa, niandikie unasikiliza kutoka mkoa gani, na kama uko nje ya Tanzania pia usiofu, niandikie unasikiliza kutoka nchi gani, nami nitapitia maoni yako na kushare mawili matatu kwenye upande wa comment. Eba, unafahamu kuhusiana na ubora wa klabu ya Young African. Hapa unazungumzia wale mabingwa wa kihistoria mara 27 wakienda kulitafuta taji lao la 28 ndani ya ligi kuu ya Tanzania bara. Unafahamu kwamba Yanga wapo juu ya msimamo wa ligi kuu ya Tanzania bara wakiwa tofauti ya alama 11 na mpinzani wake Wekundu wa Msimbazi ambaye anashika nafasi ya pili. Unafahamu Yanga anakuambia kwamba msimu huu hawana jambo la kupoteza, wanashikilia rekodi bado ya kutoweza kufungwa mchezo hata mmoja, kitendo ambacho kinaendelea kuweza kuwafanya kuwa mabingwa ambao watakwenda kutawazwa pasipo kuweza kufungwa mchezo hata mmoja, ikiwa wataendeleza rekodi yao hiyo ambao wanaishikilia sasa hivi. Pia unafahamu pia kwamba Yanga ubora wa kikosi chao ndo kinawafanya kuwa imara zaidi chini ya kocha mkuu Nasreddine Nabi ambaye amekuwa akiendelea kuwaaminisha wana Yanga kwamba msimu huu wanakwenda kutwaa taji hilo kwa mara nyingine ambao waliweza kuikosa mara 4 mfululizo. Kwa hiyo hii itakuwa ndio mfungulio kwamba mabingwa watakuwa wakiweza kuchukua mara nyingi zaidi. Sasa ukiachana hivyo, unafahamu kwamba Yanga kuna wachezaji ambao mikataba yao inaelekea ukingoni kuweza kumalizika na tayari wengine wameshaweza kuongezwa. Umeweza kushuhudia mchezaji kama beki kisiki kabisa Shomari Kibwana akiweza kupewa mkataba wa miaka 2 tena kuendelea kuitumikia klabu ya Yanga. Hivyo basi sasa mchezaji mwingine ambaye mkataba wake unaelekea mwishoni ni Faisal Mtoto. Unafahamu bora wake, moja kati ya viungo bora kabisa ambao wanapatikana ndani ya kikosi cha Yanga. Kunapokosekana kwa Faisal kuna pengo huwa linaonekana wakati mwingine, ndio maana umeweza kushuhudia akiendelea kuwa bora kabisa kwenye kikosi cha kwanza. Panga pangua Faisal Mtoto kama ni mzima utaweza kumuona akiwa kwenye kikosi cha Bwana Nabi. Sasa miongoni mwa swali kubwa ni kuhusiana na Faisal Mtoto kuweza kuondoka ndani ya kikosi cha klabu ya Yanga msimu huu na kuelekea kunakodaiwa kwamba ni nje ya nchi ya Tanzania. Unaambiwa kwamba anaelekea kule Ufaransa na klabu bado haijawekwa wazi ni klabu ipi ambayo anakwenda kuchezea Mtanzania huyu ambaye ameendelea kuwa na upiga mwingi sana. Kauli ya Faisal Mtoto kuhusu kuondoka ndani ya kikosi cha Yanga ni kitu ambacho watu wengi wanakisubiri. Je, ni kweli Faisal Mtoto anaondoka ndani ya kikosi cha Yanga na kuelekea Ufaransa kwenye klabu ambayo bado haijawekwa wazi? Faisal Mtoto ameweza kufunguka mwenyewe kuhusiana na hicho ambacho kinasemekana kwamba anauzwa kuelekea kule Ufaransa. Moja kati ya kauli anasema kwamba, na nukuu kile ambacho alichokisema Faisal Mtoto, anasema kwamba ni kweli nimepokea taarifa kutoka ndani ya uongozi wa Yanga kuhusiana na mimi kutakwa na klabu nchini Ufaransa ambayo inacheza ligi kuu. Kwa hiyo ninaona kama ni fursa kubwa sana mimi kwenda kucheza huko, kwa sababu nina imani nitakwenda kusogeza soka langu na mpira wangu utazidi kusogea na kuiwakilisha Tanzania kimataifa zaidi. Ni kweli anaondoka msimu huu utakapoweza kuisha, atakapoweza kufanikiwa kuweza kutoa ubingwa wa ligi kuu, nafikiri itakuwa ni sehemu nzuri ambako ninakwenda, kwa sababu uongozi umeweza kuridhia, basi sina shaka ya mimi kuelekea Ufaransa, na imani itakuwa ni sehemu nzuri kwa mimi kusogea kimataifa zaidi. Unaona bana, hii ndo kauli ya Faisal Mtoto kuhusiana na yeye kuweza kuondoka ndani ya kikosi cha Yanga na kuelekea huko Ufaransa. Weka maoni yako hapo chini, unafikiri ni maamuzi sahihi Yanga wamefanya kumuuza Faisal Mtoto?